Mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajab Ali Rajab atembelea diko huko Mangapwani na kuzungumza na wavuvi wa hapo kuhusiana na namna kujikinga na korona na kuwaasa kuacha kukaa sehemu hiyo kama hawana shughuli maalum ya kufanya hapo pwani.
Kwa sababu tunajua kwenye sehemu yetu ya Mangapwani ni sehemu ambayo inakusanya watu wengi, inakusanya watu tofauti tofauti. Kwa sababu watu wanatoka kwenye mjini, wengine wanatoka nje ya mjini, nje ya eneo letu la Mangapwani. Lakini sehemu hii imetengwa kama ni moja kati ya sehemu ya watu kuja kujitafutia kipato chao cha halali. Lakini kutokana na mtihani ambao tupo nao sasa, nafikiri nyote mnajua kama kuna magonjwa sasa hivi, kuna la corona, ambalo kwenye gonjwa hilo kuna masharti mengi kwa sisi wananchi tunatakiwa kuyafanyia kazi. Kwanza kuhusu mikusanyiko, serikali imepiga marufuku kabisa. Kwa hiyo hata hivi ambavyo tunakaa sisi hivi tulivyokaa tumekaa kimakosa. Manake huruhusiwi kukaa mtu na mtu yani zaidi ya mita moja. Kwa hiyo hivi tunavyokushanyana, kwa sababu ni gonjwa ambalo mtu anaweza mimi nikazungumza kama mmekuwa tayari nimeathirika, basi nawe likaweza kukupata. Kwa hiyo serikali kwa ajili ya kuondosha hayo ilichokifanya, manake cha msingi ni kuhakikisha kwamba ile gonjwa halienei katika nchi yetu, kwa sababu tayari lipo. Manake tusizungumzie tuko na labda kama ile gonjwa halipo, tayari ile gonjwa lipo. Kwa hiyo kinachotakiwa vipi tutaweza tukajikinga na maradhi. Kwa hiyo mikusanyiko hairuhusiwi. Sisi tunajua hapa ni sehemu yenu mnafanyia biashara, lakini sehemu ambayo watu mnakuja wengi kwa ajili ya kuja kujitafutia riski. Hatuzuii watu kufanya shughuli zao za kujitafutia riski. Tunachozuia ni mikusanyiko. Na mikusanyiko tunayoizuia, kwa mfano kama leo hapa mimi kuna vijana wawili watatu tu nimejaribu kuzungumza nao pale. Nikauliza, mpapa mmefanya nini? Ase tumekuja maskani tu. Tushazoea maana tunatoka zetu nyumbani, tunakuja hapo kukaa, tunakuja kukaa maskani. Kwa hiyo kwenye utaratibu huo tumesema tuje tukutane nao tuweze kuelimishana. Tunajua jana timu yetu ya afya ilikuwepo hapa, imekuja na ikatoa taaluma, na ndio maana tuambiwa leo idadi kubwa ya watu imeweza kupungua huku pwani. Kwa hiyo leo tumekuja na kamati nzima ya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuja kusisitizana tu kwamba mikusanyiko imezuiwa. Kwa hiyo watu wanatakiwa shughuli zinatakiwa kufanywa hapa sasa. Maanake ni mtu kuja kununua, wale ambao wanakuja kununua na wale wanaokuja kuuza, wakesha kuuza na wao wanatakiwa kuondoka.
Akiongea na waandishi wa habari, Mheshimiwa Rajab amesema mpaka sasa wilayani kwake hakuna mtu aliyegundulikana na korona na wametoa elimu kwa wananchi namna kujikinga na ugonjwa huo.
Kama tunavyojua kwa sasa kwamba gonjwa la COVID-19 ambalo linasababishwa na virusi vya corona ni janga ambalo kubwa na la taifa, lakini pia la kimataifa, kwa sababu limekumba karibu nchi zote duniani. Yaani kuzungumzia katika nchi za Afrika, nasemekana karibu nchi 46 mpaka sasa za Afrika zimeshapata maambukizi ya wagonjwa hao. Lakini kwa upande wetu wilaya Kaskazini B, sisi wilaya tulikaa na tukaamua kutengeneza timu ambayo tunaita Rapid Responsible Team ya wilaya, ambayo ndio wako na jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba kwanza wanadhibiti hayo magonjwa, lakini hata kama yanapotokea, jukumu lao jingine la msingi ni kwa ajili kuweza kutoa elimu kwa wananchi wetu. Na tumeifanya hiyo kazi kabla ya tangazo hata hili la serikali, baada ya kuwepo tu ya hizo story kuhusiana na jambo hilo, tukajaribu kutengeneza hiyo timu, na timu yetu kwa kweli imetusaidia sana. Ni timu ya wataalamu, ni timu ya madaktari ambao kiujumla tumewatoa kwenye vituo vyetu vya afya hapa ndani ya wilaya ya Kaskazini B. Kwa hiyo kwenye janga hili mpaka leo ambapo tunazungumza hapa tarehe 25 kwenye wilaya yetu ya Kaskazini B, tunashukuru hakuna mgonjwa hata mmoja ambaye ametoka katika wilaya ya Kaskazini B, ingawa wapo ambao wamechukuliwa sampo zao kwenye wilaya yetu baada ya kutiliwa mashaka kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi, lakini majibu yote ambayo yanakuja basi wote wapo negative. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa lengo letu kama serikali kuhakikisha tu wananchi wetu kwanza wanapata taaluma juu ya janga lenyewe. Unajua janga limeingia tu, si wananchi tu, hata viongozi tu tumelipokea kwa hofu mwanzo, lakini baada ya kupata taaluma maanake mnaweza kuona sasa kumbe sio kitu cha kukiogopa, ni kitu cha kupata elimu, halafu ukaweza kujua jinsi gani unaweza ukajikinga.
Na wananchi wa hapo walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na elimu waliopewa na mkuu wa wilaya ya Kaskazini B.
Katika shehia yangu hii ina kambi kubwa sana ya madagaa, na kutokana na huu ugonjwa huu tumepewa elimu tuje tuwaelimishe hawa wananchi wetu wanaandika madagaa huko pwani, na hiyo taaluma tayari tushaanza kuitoa na inaendelea kutolewa. Na hivi sasa tumepokea Maagizo kuwa tuweke maji na sabuni ili mwananchi yote anayoingia katika eneo hili aanze kusafisha mikono yake kwanza, halafu ndo aanze kuingia katika shughuli zake za kambi.
Ujio wa mkuu wa wilaya ni ujio wa kheri na tumeupokea na tunaelewa kwa maradhi ni hatari kwa wanadamu. Na jana iliposhuka timu ya madokta wale walitupa maagizo kama mnavyoona wenyewe kule, tumeanza kuchukua hatua zile, ila tu nachowashauri ujio wao wa jana waendelee kuwepo mara kwa mara hapa, na ikiwezekana japo madokta wawili tuwe nao hapa kwa muda wote, ili kwa wageni wanaoingia na kutoka wapate vile vipimo ili tuendelee kuishi salama.
Tunashukuru kwa kuletwa taaluma za kuweza kujua jinsi gani vya kujikinga na maradhi. Kwa kuwa lipo na limesemwa, hatuna budi kushukuru kwanza kuletwa taaluma za kuweza kuruhusiwa kukaa, na taaluma tulizopewa tumezipokea vizuri na tutazifanyia kazi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, unajikinga vipi dhidi ya corona? Tuachie komenti yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.